Wataalamu wa masuala ya saikolojia wanadai kuwa binadamu ana uwezo kutengeneza hisia katika akili yake kuwa kuna jambo au kitu fulani mbele yake, na baada ya muda anaanza kuona kitu hicho hata kama hakipo. Wewe pia unaweza kuwa shahidi pale unapotoka kutazama filamu za kutisha au kuongelea masuala fulani ya kuogopesha. Pindi utakapokuwa peke yako gizani au sehemu ya misitu, unapata hisia kuna mtu anakufuatilia nyuma, au ukitazama katika upande fulani unahisi kuna kitu kimesimama kinakutazama kweli kweli, lakini ukweli ni kuwa picha hiyo ipo katika akili yako tu na wala si halisi. Lakini lazima tukubali kuwa si kila anayesema anaona jambo fulani basi lazima awe ametengeneza kitu hicho akilini mwake. Wengine huona mambo mbalimbali ambayo hayaonekani kwa watu wengine. Balaa huja pale ambapo watu zaidi ya mmoja wanapoona jambo ambalo ni gumu kuaminika kwa kusimuliwa, na kwa bahati nzuri wanachukua ushahidi wa tukio hilo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Anga ni moja kati ya uumbaji wa kustajabisha uliofanywa na Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiangalia anga ili waweze kufaidi uzuri wa vitu vilivyomo angani kama vile nyota na mbalamwezi. Makampuni makubwa sana ya kisayansi duniani yamekuwa yakiwekeza mabilioni ya pesa ili kufanya tafiti mbalimbali za mambo yanayoendelea angani. Licha ya hayo, kumekuwa na matukio kadhaa ya vitu vya ajabu kuonekana katika anga, na matukio haya yalibahatishwa kwa kuwekwa katika kumbukumbu za picha na video. Twende moja kwa moja tukiyatazama moja baada ya jingine. Namba 1: sura ya mzee katika mawingu. Tulipokuwa watoto, tunapotazama katika anga, bila shaka tulikuwa tukiona vitu ambavyo mara nyingi tunavipenda, kama vile kuona mawingu yakiwa katika umbo la wanyama au magari. Kadri umri unavyozidi kwenda, tunaanza kuona vitu tofauti tofauti vyenye maana tofauti. Huko Norfolk, Uingereza, kuna mwanaume alikuwa akitembea katika ufukwe wa bahari, ndipo alipoona jambo la kushangaza katika mawingu. Mawingu yalikuwa yamejitengeneza kama sura ya mzee fulani, na baada ya kuona hivyo akachukua picha kadhaa ili kuthibitisha alichokiona sio taswira zilizotengenezwa katika akili yake. Baada ya kuzisambaza picha hizo, watu wa karibu walianza kupata majibu tofauti, huku wengine wakidai kuwa hiyo ilikuwa ni ishara kuwa Mungu anamtazama. Hivyo mwanaume huyo alionekana kuwa ni mtu mwenye bahati. Namba 2: zinga la jicho katika mawingu. Mwanaume mmoja aitwaye Graham Telford alikuwa katika eneo la Leeds, Yorkshire. Mwanaume huyo ambaye ni mpiga picha mzoefu alikuwa akitembea tembea nje ili kupata picha za mazingira mazuri, na baada ya muda akahisi kama kuna kitu nyuma yake. Unafahamu ile hisia ambayo unahisi kwamba kuna mtu anakutazama na unaamua kugeuka? Basi hivyo ndivyo alivyojisikia mwanaume huyu, na kama ambavyo wangefanya watu wengine, Graham aligeuka nyuma ili kuridhisha hisia zake juu ya vile anavyohisi kama kuna mtu au kitu kinamtazama. Baada ya kugeuka, ndipo moyo wa mpiga picha ulipoanza kudunda kama unataka kutoka nje ya kifua, na hii ni kutokana na kile alichokiona. Aliona mawingu meusi yakiwa yamejitengeneza katika umbo la jicho kubwa likitazama moja kwa moja mahali alipo. Jicho hili lilionekana wazi, kwani lilikuwa na nyusi pamoja na kiini cha jicho. Haraka sana akapiga picha jicho hilo, na anadai kuwa mara baada ya kulipiga picha jicho hilo lilipotea angani na halikuonekana tena. Baada ya kuonyesha picha hiyo watu wake wa karibu, wengine walidai kuwa picha hiyo ni ya kutengenezwa, lakini Graham alikataa akidai kuwa asingeweza kutengeneza picha ya aina hiyo na kwamba ni kweli alichokishuhudia ndicho alichokipiga picha. Baada ya picha hiyo kuwasilishwa kwa wataalamu, walidai kuwa mawingu yaliyotengeneza umbo hilo la jicho yanafahamika kama lenticular clouds, ambayo yana sifa ya kutengeneza maumbo fulani ya ajabu na ya kuwafanya watu kustaajabu. Namba 3: jiji katika mawingu. Kwa wale wanaofuatilia video zangu za mitholojia za Kigiriki, watakuwa si wageni na habari za kuwepo kwa hekalu angani ambalo linakaliwa na mfalme wa miungu yote Kigiriki aitwaye Zeus. Lakini pia kumekuwa na hadithi na filamu mbalimbali zinazoelezea kuwepo kwa falme au miji chini ya maji au angani, na dunia nzima imekubaliana kuwa masuala haya ni mambo ya kufikirika tu na yanaweka katika filamu kwa ajili ya kujiburudisha. Lakini je, utaamini ni kukueleza kuwa kuna tukio la watu kushuhudia kitu kama mji uliopo angani? Najua utakuwa umeanza ubishi wako, lakini leo nina ushahidi mbele yako.
Mwezi Oktoba mwaka 2015, watu katika mji wa Fushan, China walishuhudia kitu cha ajabu sana baada ya mawingu kuweka taswira ya mji fulani hivi. Kutokana na matumizi mazuri ya simu zao, waliweza kuchukua ushahidi wa tukio hilo, na sasa si picha tu, bali ni ushahidi wa video. Video hizo ziliwekwa katika mtandao wa YouTube na ikawa gumzo kwa watu waliozitazama, na video hizo ziliweza kufika mpaka kwenye vyombo vya habari, huku watu wengine wakidai kuwa hali ya hewa ya wakati huo inaweza kuwa imechangia katika kuonekana kwa taswira hiyo, lakini wengine wakadai kuwa inawezekana ni mpango wa serikali kujaribu teknolojia holographic ambayo wanataka kuitumia katika kutengeneza tukio feki la kuja kwa Kristo. Kama huifahamu teknolojia hii ya holographic ni nini, basi nikujuze tu kuwa ni teknolojia ambayo inaweza kutengeneza taswira halisi ya kitu na kikaonekana kama kitu halisi, isipokuwa huwezi kukishika kwa kuwa kitu hicho kinaundwa kwa mchanganyiko wa miale ya mwanga. Teknolojia hii iliwahi kutumika mwaka 2012 katika tamasha la Coachella huko nchini Marekani, ambapo liliandaliwa na Dr. Dre pamoja na Snoop Dogg, ambao waliweza kumwonyesha mkali wa miondoko ya hip hop Tupac Shakur akiperform katika tukio hilo. Lakini ukumbuke kwamba Tupac Shakur alifariki mwaka 1996, na hivyo ilikuwaje akafanya show ya muziki katika tamasha lililofanyika mwaka 2012? Basi ujue kwamba teknolojia hii si mchezo. Namba 4. Macho ya kutisha. Hapo awali tulipata kufahamu kuhusu jicho moja angani, lakini ile haikuwa mara ya mwisho kwa watu kushuhudia macho katika anga. Katika eneo moja huko Urusi, kuna video ilichukuliwa ikionyesha macho mawili yakiwa yamejitengeneza kupitia anga, na macho haya yalionekana kama macho ya mwanamke, lakini hiyo haikuwa mara ya mwisho kwa maajabu kutokea katika mji huo. Katika eneo jingine, watu waliweza kushuhudia na kufanikiwa kurekodi kitu cha ajabu kilichokuwa kikielea angani, lakini jambo la kustaajabisha ni kuwa kitu hicho kilikuwa na umbo kama la binadamu, lakini wengine walidai kuwa huyo ni malaika. Namba 5. Zimwi linaloelea angani. Nikuulize kitu, hivi umegundua kuwa matukio mengi niliyotaja hapo juu yalihusianishwa na Mungu au malaika? Na yote yalitokea katika nchi zilizoendelea, lakini tukio hili la mwisho ni la zimwi. Najiulize linatokea wapi? Afrika. Mwezi March mwaka 2017 katika jiji la Kitwe huko Zambia, kuna picha ilichukuliwa ikionyesha kitu kama zimwi likielea angani nje ya supermarket fulani. Kama unavyoweza kuona hapo, zimwi hili lilionekana wazi likiwa kama na kichwa hivi, lakini pia miguu ambayo ilizidi kupotelea kadri urefu wake unavyoongezeka. Mashahidi wanasema kuwa zimwi hilo lilikaa hewani kwa takriban dakika 30 kisha likatoweka. Kama ilivyo kwa matukio mengine ya vitu vya ajabu kuonekana, inaaminika kuwa watu waligawanyika katika mtazamo, wengine wakidhani kuwa kitu hicho ni ishara kutoka kwa Mungu na wengine wakiona kitu hicho ni zimwi linalotakiwa kuogopwa. Baada ya picha hiyo kusambaa duniani kote, wataalamu mbalimbali wakaanza kufuatilia juu ya uhalali wa picha hiyo. Wengine walidai ni ya kutengenezwa, lakini wengine walidai picha hiyo ni halisi na ndiyo maana kulikuwa na mashuhuda katika eneo hilo. Wengine walifananisha kitu hicho na mazimu yaliyoonekana katika filamu ya Harry Potter, na viumbe hao wanaitwa Dementor. Hivyo zimu hili kutoka Zambia lilipewa jina la Real Life Dementor, yaani Dementor wa kweli katika maisha halisi. Namba 6. Sura ya Mungu. Kutokana na vitu hivi kuonekana katika mawingu, watu wengi wamekuwa wakionyesha kuamini matukio haya kama ishara kutoka kwa Mungu. Lakini video moja kutoka nchini Canada inaaminika kuwa kilichoonekana ni sura ya Mungu. Mwaka 2011 katika sehemu itwayo New Brunswick, Canada, ilionyesha wingu zito sana likiwa limejitengeneza kama zinga la sura. Kadri wingu hilo lilivyotembea ndivyo sura hiyo ilizidi kuonekana. Baada ya tukio hilo kurekodiwa, watu waliamini kuwa hiyo ni sura ya Mungu na mijadala mizito sana ilizuka, watu wakitoa maoni yao. Je, ushawahi kuona kitu chochote cha ajabu angani? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.